Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Naam, watukufu hadhirina wote kwa ujumla, leo ninawaletea mada kuu ambayo ameizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahusia wanadamu, na mada yenyewe ni kuhusu mambo mawili ambayo ni bora sana kwa mwanadamu kuhakikisha katika uhai wake anayapata, na mambo mawili ambayo ni mabaya sana kwa mwanadamu kuhakikisha katika uhai wake wote anayeepuka. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kwamba khaslatani laisa fawqahuma min albirri shay'un al-imanu billahi wan-naf'u liibadillah, wa khaslatani laisa fawqahuma min ash-sharri shay'un ash-shirku billahi wadhurru liibadillah. Mambo haya ametuhusia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kwamba mambo mawili, hapana kitu kilichokuwa juu ya mambo mawili hayo, yani hapana jambo lolote ambalo litakuwa liko juu ya mambo mawili hayo zaidi ya hayo mambo mawili aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la kwanza akasema al-imanu billah, kwanza ni mwanadamu amuamini Mungu aliyemuumba. Mwanadamu asikubali kuishi na huku amekosa imani. Lakini imani imeelezwa kwa marefu na mapana, lakini tukisema imani yafahamika imani ni nini. Na jambo la pili ni kuhakikisha mwanadamu anawanufaisha waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake yote mpaka uhai wake unakwisha, lakini atafute hawa wanadamu, hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitawanufaisha kwa namna gani? Hayo ni mambo makuu ambayo kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna maneno ambayo yanayapita hayo, au hakuna mambo makubwa yanayopita hayo. Lakini yale mengine mawili ambayo yamebaki, ambayo yatakiwa kila mwanadamu ayaepuke, asikubali katika uhai wake kuingia kwenye mambo hayo, ni ashirku billahi, kumshirikisha Mungu. Lakini jambo la pili ni wadhuru liibadillah, kuwadhuru waja wa Mwenyezi Mungu. Ahakikishe maisha yake yote aepuke kuwadhuru waja wa Mwenyezi Mungu na aepuke kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Kwa hiyo hatuna budi kushikamana nayo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.